Namna ya umakini kwenye eneo la umaliziaji, striking force, bado Mwalimu Fadlu Davids anatakiwa aje na mbadala wa forward. Yani lazima eneo la ushambuliaji lije na majibu sahihi, hasa kwenye hili dirisha dogo kabla tujakwenda kwenye quarter final.
Kwamba tunahitaji steka mwingine.
Bado kuna shida ya umaliziaji, finishing, the final finishing ndio shida yetu. We create a lot of chances, lakini on how to finish them tunashindwa. Hapo ndio shida iliyopo. Ukiangalia first half tume create a lot of chances, zimekwenda kwa mchezaji wetu wa mwisho ambao ni Leonel Ateba, lakini ile good finishing tulikuwa hatuna. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niseme kimsingi hapo ndio tumefeli.
Dakika 7 za nyongeza zinawapatia ushindi na mnaibuka na pointi 3 pamoja na magoli mawili.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa upande wetu leo. Hii mechi imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa upande wetu leo. Tumecheza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini Mungu si Asumani, tumeweza kupata ushindi. Alama 3, tuna magoli, tuna alama 6 sasa kwenye kundi A tukiwa na magoli 4 ya kufunga, si ndio? Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja ya ugenini, si ndio? Kwa maana yake tuna magoli mangapi? 3 mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli 4. Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo, tumeona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuilisha timu. Fida, yeye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa watuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuilisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tena.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji. Bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida. Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza kaifungua timu hata kama ni ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo sasa hizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana yake nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 anakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona kwa off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini. Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactical approach ambayo anakuja nayo kwenye away game na home game hiyo tofauti. Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia wakati huo tunazuia goli. Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National Ahly, unaruhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hivi. Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzo goli limepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo alifanya Che Malone Fondoh leo tukaadhibiwa, tuiangalie. Lakini Dube Mavambo back passes sizipendi mimi, lakini pia speed, wachezaji wako very slow.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Hilo siwezi kuzungumzia, ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanye maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi. Wapo tunaona. Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili, watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Mzee, heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna mwananchi.
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr. Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo. Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake nini?
Mashabiki ambao vurugu za leo zimesababishwa sio mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CX Faxeni ndio wameanza kupigana.
Hapa
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi. Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake waliweza kumshambulia referee. Wameweza kumshambulia referee kwa ngumi.
Kwa hiyo namuomba rafiki yangu babangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na Lazimani. Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unaelewa? Na ndio maana ndio wachezaji nao pia wakatapakaa over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao. Na wao mashabiki wao walivyoona ile reaction wakachoka jukwani, wakaanza kupiga mashabiki wa Simba. Vurugu sisi tumeshinda.
Tumeshuhudia vitu vitu.
Kwa hiyo wao ndio wameua wao Na mashabiki wa Yanga, na wale wa Tunisia ndio wamenyoa mashabiki nani?
Na mashabiki wa Yanga.
Yaani mashabiki wa
Uwanja huu na kamera wao wanafuatilia. Mashabiki wa CX Fan ndio na mashabiki wa Yanga ndio wamenyoa viti pale. Sio sisi. Mimi ningoa viti nimeshinda. Na wazimu. Yaani nimeshinda, niache kusherehekea ushindi nikanyoa viti vya nini? Unaona?
Hebu tuje kwenye msimamo wa kundi baada ya kuibuka na ushindi leo pointi 6, tutazame kundi lilivyo na michezo ambayo inakuja mbeleni.
Waandishi wa habari mnaitwa uwanjani ndani.
Bado tupo kwa malengo yetu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ya kwa Mkapa hatoki mtu, na kwa momenti hii tunaendeleayo kwa consistency hii ya kushinda nyumbani, tuna imani game inayokuja away tutafanya vizuri dhidi ya Bravos, lakini game ya mwisho ya hapa tutashinda alama 3 ili tuwe na uwiano mzuri wa alama na magoli, hatimaye tuvuke hatua hii ya robo final.
Nani
Narudia tena, tajiri Mohamed Dewji Mo, uongozi wa klabu wa Simba, muiangalie timu yetu. Tuna vitu kidogo vya kurekebisha kuna eneo la ushambuliaji, lakini pia kuna eneo la kiungo na kuna eneo la ulinzi. Tukifanya maboresho madogo kwa dirisha dogo hili, tutakaa vizuri na finali tutafika inshallah. Ni namna ya umakini kuna eneo la umaliziaji, striking force. Bado Mwalimu Fadlu Davids anatakiwa aje na mbadala wa forward. Yaani lazima eneo la ushambuliaji lije na majibu sahihi, hasa kuna hili dirisha dogo kabla hatujakwenda kwenye quarter final.
Mchezaji steka mwingine.
Bado tuna shida ya umaliziaji, finishing, the final finishing ndio shida yetu. We create a lot of chances, lakini on how to finish them tunashindwa. Hapo ndio shida iliyopo. Ukiangalia first half tume create a lot of chances zimekwenda kwa mchezaji wetu wa mwisho ambaye ni Leonel Ateba, lakini ile good finishing tulikuwa hatuna. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niseme kimsingi hapo ndio tumefeli.
Dakika 7 za nyongeza zinawapatia ushindi na mnaibuka na pointi 3 pamoja na magoli mawili.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa upande wetu leo. Hii mechi imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa upande wetu leo. Tumechezea nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini Mungu si Asumani, tumeweza kupata ushindi. Alama 3, tuna magoli, tuna alama 6 sasa kwenye kundi A tukiwa na magoli 4 ya kufunga, si ndio? Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja ya ugenini, si ndio? Kwa maana yake tuna magoli mangapi? 3 mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli 4. Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo, tumeona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuilisha timu. Fida, yeye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa watuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuilisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji. Bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida. Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza kaifungua timu hata kama ni ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo sasa hizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana yake nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 anakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona kwa off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini. Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactical approach ambayo anakuja nao kwenye away game na home game hiyo tofauti. Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia wakati huo tunazuia goli. Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National Ahly, unaruhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hivi.
Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzo goli limepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo alifanya Che Malone Fondoh leo tukaadhibiwa, tuangalie. Lakini Dibe Mavambo back passes sizipendi mimi, lakini pia speed wachezaji wako very slow.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Hilo siwezi kuzungumzia, ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanyie maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi. Wapo tunaona. Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Mzee, heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna mwananchi.
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr. Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo. Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri, vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake nini?
Mashabiki ambao vurugu za leo zimesababishwa sio mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CX Faxeni ndio wameanza kupigana.
Hapa
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi. Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake waliweza kumshambulia referee. Wameweza kumshambulia referee kwa ngumi. Kwa hiyo namuomba rafiki yangu babangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na Rasmani. Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unaelewa? Na ndio maana wachezaji nao pia wakatapakaa over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao, na wao mashabiki wao walivyoona ile reaction wakachoka jukwani, wakaanza kupiga mashabiki wa Simba.